Kupitia kamati iliyoteuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mchengerwa, katika maoni ambayo yalitolewa, mojawapo ni kuhakikisha kwamba elimu inasambaa kwa upana. Kwa mojawapo ya jukumu ambalo tutalifanya kwa ukubwa ni pamoja na kutoa elimu, na ndio maana hata leo tumeweza kukutana hapa kwa ajili ya kukutana na viongozi wa mashirikisho kwanza mbalimbali. Tuna shirikisho la filamu, shirikisho la sanaa za maonyesho. Kwa hiyo hawa ndio mashirikisho makubwa ya hapa Tanzania ambapo tunategemea kupitia wao tunaweza kuwafikia wadau wengi, au unaweza kusema wasanii wa kada zote kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kama nilivyosema, hayo majukumu yamegawanywa, lakini sheria pia imeweka kipengele kinachosema kwamba kama hayo makampuni yatakuwa hayajaanza bado, COSOTA itaendelea kusimamia. Kwa hiyo nawatoa wasiwasi kwamba je, ikitokea tukachelewa kuanzisha itakuwaje? Lakini ni matamanio ya serikali, matamanio ya COSOTA na ni matamanio yangu binafsi kwamba hizi kampuni za wadau zianze haraka ili hayo majukumu yafanywe kwa ukaribu, kwa sababu kwa mfano watu wa muziki wao wana mahitaji yao, wanajua wanavyofanya kazi, ni rahisi wao kusimamia majukumu yao wao kama wao. Watu wa filamu hivyo hivyo, sanaa za maonyesho hivyo hivyo, wachapishaji hivyo hivyo. Kwa kama kukiwa na haya makampuni yakaanzishwa, yakaidhinishwa na serikali kupitia COSOTA na bodi ya COSOTA, maanake ni kwamba kila eneo litaweza kufanyiwa kazi kwa ukaribu na pengine kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ni wito wetu kwa wadau wote kuweza kushiriki katika huu mchakato wa kuanzisha hizi kampuni, na tumewashirikisha pia ili nyie muwe kama ndio walimu wa wale wengine, kwa sababu kama viongozi hawana taarifa, maana yake wale wanaowasimamia pia watakuwa wana taarifa. Kwa baada ya vikao hivi vya wadau kwa maana ya mashirikisho, marais na makatibu, tutakwenda kwenye vyama, lakini pia tutakwenda kwa wadau wenyewe ambao wanahusika. Lakini pia wale ambao hawapo kwenye vyama au kwenye mashirikisho, tunatoa wito waingie kwenye hivyo vyama na mashirikisho ili kuja kunufaika zaidi. Vinginevyo ukisimama peke yako, haki yako inaweza ikawa inapotea kwa urahisi kuliko ukiwa na wenzako. Kwa hiyo hii ndio lengo la kikao cha leo. Pengine kama kuna wadau ambao wanaweza kuzungumza au wanataka kuzungumza, basi niweze kuwakaribisha ili tuweze kuwaruhusu wenzetu waweze kwenda, sisi tuweze kuendelea na kazi ambayo imetuleta. Lakini kama nilivyosema, hilo ndio lengo, ili kuwashirikisha na kuwapa elimu ya jinsi ambavyo hizi kampuni zinatakiwa kuanzishwa, kuendeshwa na mwisho kuhakikisha kwamba zinawahudumia wadau wetu vile ambavyo inatakiwa.
Wameweza kujifunza COSOTA au tumeweza kuona kwa nchi za wenzetu mbalimbali, lakini bado naweza kutoa, labda nitoe wazo, tuendelee kujifunza, tukaangalia nchi za wenzetu walizokuwa wanachokifanya South Africa na nchi nyingine ambazo hazina malalamiko za hii mirabaha ya wasanii. Kwa hiyo tutakapojifunza tukaweza kuleta hapa nchini kwetu, basi na imani hili swala litaenda vizuri sana. Kwa upande wa ugawaji wa tuseme haya majukumu waliokuwa wametoa COSOTA, wamefanya kitu kizuri sana kugawa, hawakubagua. Wameweza kuambia mashirikisho mwenye uwezo, wanachama mwenye uwezo, wadau mbalimbali wenye uwezo walete maombi na waweze kuwa moja ya makampuni ya kuweza kusaidiana nao. Hiki ni kitu pia ni kizuri sana.
COSOTA ilikuwa inashughulika na masuala ya kusimamia haki, lakini vile vile na makusanyo. Sasa kwa mujibu wa sheria mpya ambayo inatenganisha taasisi ya haki miliki, lakini vile vile na kampuni za wadau ambazo zitakuwa zinashughulika na makusanyo na kugawa mirabaha. Sasa kwa sababu sheria imeshapita, sasa hivi ni tunaenda kwenye utekelezaji. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taasisi yetu ya haki miliki COSOTA imeona umuhimu wa kujenga uwezo kwa viongozi wa mashirikisho kama wadau muhimu kwenye zoezi hili.